Katika tamasha la urithi ambayo inafanyika katika kijiji cha Makumbusho eneo la Kijitonyama jijini Dar es Salaam, na tutapita kwenye mabanda mbalimbali.
Makofi mengi kwa mgeni wetu rasmi. Hayatoshi, shangwe shangwe kwa mgeni rasmi.
Watu mbalimbali wamekuja kuonyesha bidhaa zao za kiutamaduni na watatuambia ni kwa namna gani vitu hivi ni vina umuhimu katika historia ya Tanzania na kuendelea kuidumisha.
Ndio, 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 namna hiyo. Karibu sana mgeni rasmi.
Endelea kuwa nasi.
Anaweza akatengeneza chungu hapa hapa, vyungu mfinyanzi, akaleta udongo akafinyanga, tukaona, na vingine wakauza.
Naitwa Jacqueline Abayo. Natokea katika kikundi cha Akins Women's Group ambacho kilianza mwaka 2017. Tumekuja katika maonyesho ya urithi kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu ambazo zinaonekana hapa.
Tunapenda tuone watu waje, watoto wenu wengi wengi, na naamini Jumamosi tunafanya mipango, vijana wetu wanafunzi wawe wengi, wanakula vyakula vimesagwa kwenye mashine, hawajui tumetoka wapi.
Sisi ni kikundi cha wakina mama ambacho wanajihusisha na ufumaji wa kushona. Tunafuma kofia, tunafuma skafu za bendera ya Tanzania, tunafuma ya wadoli, tuna maua ya kichwani, tunatengeneza baby shawls, zote hizo.
Lakini tunapenda watu wanaoweza kuwa na yale mawe ya kusagia, wakasaga mtama tukapata unga, watu wakaona kwamba hiki ni chakula cha kwetu.
Hivi vitu ambavyo tunavifanya ni toka enzi za zamani walikuwa wanafanya wazazi wetu, na sisi tumeweza kuvirithi ili tuweze kuja kuonyesha. Ndio maana hata sasa hivi tunaweza kufanya kwa ajili ya urithi ambao wazazi wetu au ndugu zetu walikuwa wakivifanya.
Wanaoweza kupaka hina waje. Mimi nimefurahi sana, kuna banda kule nimeongea nao, nimeona kuna mafuta mazuri ya Kitanzania yameandaliwa kwa ajili ya mwali.
Mimi nakumbuka zamani mama yangu miaka kama 71 iliyopita au miaka 50 au 60 hivi alikuwa anajifunza kutengeneza hivi vitu, walikuwa wanavitengeneza na kuvishona kwa kutumia mikono yao, na walikuwa wanafanya vitu na ndani kulikuwa kunapendeza kwa ajili ya hii kazi.
Jamani, mwali, kumbe tuna vitu vya kwetu, wanakuja kuvionyesha, na wanasema siku ya Jumamosi na mwali mwenyewe atakuja.
Kwa hiyo tumekuja kuonyesha urithi wetu katika kongamano hili ili watu waweze kutambua kujua kile ambacho wazazi wetu au mababu zetu wa zamani walikifanya, na sisi tunaweza kukifanya, kuendeleza, na sisi tuweze kuwarithisha watoto wetu na vijana wetu ambao wanakuja waweze kuona ni kitu gani ambacho kinaifanya ili taifa.
Manjonjo yote ya mwali yatafanyika hapo live. Siku ya Jumamosi tunafunga hapo. Kwa hiyo yote hayo yatafanyika live, lakini lengo kubwa ni kwamba watu tuthamini.
Naitwa Mariam Mwaka. Hii tunauza bidhaa kama ambazo hizi unazoziona, tunauza shanga za asili, tunauza vinyago, yani hizi bidhaa ndo za mambo ya urithi wetu, yani ndo urithi wetu wenyewe. Wavipe kipaumbele vitu vyetu vya asili na ndo vitu ambavyo tumeachiwa vya urithi yani. Yani watu, yani tuna tabia ya kudharau utamaduni wetu, tunaiga vitu ambavyo sio utamaduni wetu. Kwa hiyo hivi vya kwetu hatuvipi sana kipaumbele, tunavipa kipaumbele vitu ambavyo sio vya urithi wetu. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri warudi kwenye vitu vya urithi wetu, vya utamaduni wetu.
Mimi naitwa Alexander Nikitas, ni manager wa Sister Mbala Band, Traditional Band. Ni bendi ambayo inapiga nyimbo za asili katika vionjo vya kimataifa. Nimekuja leo katika tamasha hili la urithi wetu. Tutafanya show hapo baadaye mchana ili kuwaonyesha Watanzania wapende nyimbo zao za asili ili wasiweze kubadilika, kwa sababu vijana siku hizi wamebadilika, wako sana kwenye Bongo Flava. Bongo Flava tukatai kwa sababu ni muziki wa Tanzania, lakini wasizomee nyimbo zetu za asili ambavyo tunafanya, kwa sababu ukipiga nyimbo za asili ya Tanzania, tukiuliza katika hata shirika la UNESCO, ala ambazo zinaonyesha kwamba nyimbo za asili za Tanzania ni ala za Sisi Tambala. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wote waweze kupendelea nyimbo zetu za asili, na hasa kwa awamu hii ya tano ambayo Dr.
Wazaramo sio mchezo. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Asanteni kwa dhati Mheshimiwa mgeni rasmi. Ule utambulisho umetutosha, lakini nikusanyia taarifa zangu chache kidogo.
John Pombe Magufuli yeye anapiga tumba. Kwa hiyo ni wakati wa sisi waimbaji wa nyimbo za asili na ngoma za asili kutoka, ndio wakati wetu, kwa sababu kama rais anapenda nyimbo za asili, sasa na sisi wadau wa nyimbo za asili tufanye kila njia ili tuweze kufanya vizuri.
Nataka tu wana urithi hapa waweze kutambua mgeni wetu rasmi, hasa huyu anaongoza vyama zaidi ya 12 vinavyotengeneza shirikisho la vyama.
Watu mbalimbali wamejitokeza kwenye viwanja vya kijiji cha Makumbusho hapa Kijitonyama jijini Dar es Salaam kuangalia kinachoendelea kwenye tamasha la urithi. Tamasha hili lilizinduliwa rasmi tarehe 15 Septemba mwaka 2018 jijini Dodoma na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu. Tamasha hili litaisha Oktoba 7 mwaka huu 2018. Popote pale ulipo unaweza ukapita eneo la kijiji hiki cha Makumbusho jijini Dar es Salaam kujionea bidhaa mbalimbali ambazo zimeletwa za utamaduni wetu wa Tanzania. Endelea kuwa nasi kwenye website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na subscribe na kaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya pamoja na timu nzima ya Daily News Digital. Siku njema.